Serikali imepanga kuweka mazingira wezeshi katika sekta ya madini ili kuvutia wawekezaji zaidi pamoja na kuongeza thamani katika madini. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa madini, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Tanzania bado haijanufaika na madini kutokana na kukosa thamani, jambo ambalo serikali imeona tija kuweka mazingira wezeshi na kuongeza thamani ya madini.
Kwa kuzingatia umuhimu wa sekta hii, serikali imechukua hatua muhimu ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wakubwa na wadogo kwenye sekta madini wanaendesha shughuli zao kwa tija na kuwezesha mazingira wezeshi ya uwekezaji na upatikanaji wa teknolojia unaimarika. Hii ni pamoja na kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ambayo serikali imeamua kuimarisha kwa lengo la kuvutia uwekezaji na kuwezesha uwekezaji huo kuleta faida kwa kila mwekezaji. Ni matumaini yangu kuwa ifikapo mwaka 2025 sekta ya madini itafikia lengo la mchango wa 10% kwa pato la ndani la taifa. Wizara, endeleeni kusimamia vyama mbalimbali vya wachimba madini ili wapate kujua sheria, kanuni na miongozo mbalimbali itakayowawezesha wao kufanya jukumu lao kwa kuzingatia sheria za nchi.
Kwa upande wake, Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema serikali imeonyesha dhamira ya dhati katika kuinua sekta ya madini kwa kuwekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ikiwemo maabara ya kisasa, ununuzi wa chopa kwa ajili ya utafiti.
Serikali ya awamu ya sita imeonyesha dhamira ya dhati ya kuikuza sekta ya madini hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bajeti ya Wizara ya Madini imeongezeka kutoka shilingi bilioni 89 mpaka shilingi bilioni 231, na fedha kwa kiwango kikubwa kwenye bajeti hii zimeelekezwa kwenye taasisi yetu ya Jiolojia na Utafiti wa Madini GST, ambapo tutakwenda kujenga maabara kubwa ya kisasa pale mkoani Dodoma, lakini halikadhalika tutajenga maabara nyingine katika mkoa wa kimadini wa Geita, na pia tutajenga maabara nyingine katika mkoa wa kimadini wa Chunya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii itakuwa ni ukombozi mkubwa kwa wachimbaji wengi wadogo na wachimbaji wakubwa ambao wamekuwa wakitumia maabara mbalimbali za ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kupeleka sampuli.
Wadau mbalimbali waliojitokeza katika mkutano huu wamekuwa na maoni yao ikiwemo Geita Gold Mining ambao ndio wadhamini ni miongoni mwa wadhamini katika mkutano huu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme pia mbali na mada ya leo tunayojadili ambayo ya mkutano huu ambayo ni uongezaji wa thamani kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu, pia tumeonyesha hilo kwenye ushirikishaji wa Watanzania kuhakikisha kwamba bidhaa na huduma zinazopatikana hapa Tanzania zinanunuliwa hapa Tanzania. Furahi kusema hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kampuni yetu kupitia mgodi wa Geita kwa mara ya kwanza kwa historia yake tumejiunga na gridi ya taifa, na sasa kwa 100% tunatumia umeme kutoka kwenye gridi ya taifa.
Wizara na mkutano huu wa leo, mimi naona faida ni kubwa zaidi kuliko hata mikutano mikubwa iliyopita. Kwa sababu nyingine tena, unaona mawe mengi tulikuwa tunachimba tunasafirisha kwa magunia yanaenda zake nje, lakini pale thamani ilikuwa inakosekana. Kwa sababu gani? Unaona mawe the way yakitoka chini sio sawa sawa na yakiwa kwenye pete. Sasa yakifika kuwekwa kwenye pete ndio lile tendo la addition of value linakuwa limetekelezeka pale. Tendo la ku add value in terms of kwamba umelichukua ukalikata ukalipolish, tayari ume add value and so automatic ume add money.
Hata hivyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa maagizo kwa shirika la umeme TANESCO kushirikiana na wadau wa uchimbaji madini ili miradi yote iunganishwe na umeme. Kuruthum Saidi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.